Ijumaa tulivu kabisa tarehe 1 mwezi wa 11 2019, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga ya paa Misri kiroho safi, Simba ajipanga upya, habari kamili katika ukurasa wa 19. Na habari nyingine nasema Samatta amaliza gundu Genki, habari kamili katika ukurasa wa 19 ndani ya gazeti hili la Tanzania Daima. Na gazeti jingine ni gazeti Uhuru kweli Daima likipambwa na habari kubwa inasema kisa Pyramids FC, mastaa Yanga kuogelea mamilioni. Shishimbi asema wamejipanga vyema baada ya kugundua kasoro katika mchezo wa kwanza. Na habari nyingine nasema Verratti ajipiga kitanzi PSG. Dr. Mwakyembe awapa somo. Ni kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujisomea katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru kweli Daima. Habari nyingine inasema Khadija Kopa awafunda Diamond Kiba. Na gazeti linapambana na habari picha kubwa ya wachezaji wa Simba wakitua kutoka mkoani Shinyanga ambako waliweza kupokea kipigo cha goli 1-0 kutoka wachimba madini Mwadui FC. Habari nyingine inasema Aussems afunguka kipigo dhidi ya Mwadui. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli Daima. Gazeti Majira linapambwa na habari kubwa inasema Yanga wawafuata Waarabu, Zahera atamba, wachezaji wala yamini kucheza kufa au kupona. Habari nyingine nasema Kizuguto aula CAF, Simba ya rejea da kuiwinda Mbeya City. Na gazeti linapambwa na habari picha ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanaondoka kuelekea nchini Misri kuwafuata Pyramids FC kwa ajili ya mchezo wa marudiano. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa nasema Simba yahamishia hasira Mbeya City. Na habari nyingine nasema Zahera atua Misri na mbinu mpya. Ronaldo afunga Juventus ikishinda. Balozi Japan TOC wajadili Olympic 2020. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema rekodi ya Gaborone yaipa ujasiri Yanga. Gaborone kule ambako Dar es Salaam Young Africans walifanikiwa kupata ushindi mbele ya Township Rollers. Sasa hiyo rekodi ndio inayowapa ujasiri Yanga kwenda kuifunga timu ya Pyramids kule kwao. Habari nyingine nasema Simba yatua da hasira zote kwa Mbeya City. Pete ya ndoa ni kiminaji usipime. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Mtanzania. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inasema sababu Mwadui kuitoboa Simba. Dilunga atajwa kuwabeba wachimba madini hao, huku akieleza mkakati alioundiwa Mzamiru kuhakikisha. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako la Nipashe. Na habari nyingine nasema Zahera asema pa kuishika Pyramids ni hapa, kwa maana kwamba amegundua pale ambapo wataweza kuishika ili waweze kuifunga kule kwao. Habari nyingine nasema Emily sasa avolia kofia kiwango Ozil. Na gazeti jingine gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema kocha wa Mwadui atoboa siri ni ile ya kuifunga Simba goli 1-0. Na gazeti likipambwa na habari picha ya wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans wakiwa wanaondoka katika uwanja wa ndege wa JK Nyerere kuelekea huko nchini Misri. Habari nyingine nasema Aussems afunguka kipigo Simba. Asemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inasema mnacheka subirini. Simba asema kipigo kilichopewa na Mwadui ni msiba kwa wengine. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club ya mponza Nchimbi. Habari kamili kwa ukurasa wa 3. Kosa kubwa la Zahera hili hapa likitibiwa, hakika watu hawataamini kitakachotokea kwa Pyramids Jumapili. Habari kamili kutoka ukurasa wa 2. Na habari nyingine nasema Zanzibar wenyeji mkutano wa Olimpiki na kigogo TFF au la CAF. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3. Na habari nyingine katika gazeti nasema Idris Sultan ajisalimisha polisi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 7. Klopp atishia kujitoa Carabao. Habari kamili kutoka ukurasa wa 16. Na Shonza aongoza mapokezi ya Lelomi. Habari kamili kutoka ukurasa wa 7 ndani ya gazeti hili la Bingwa Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 2019. Ozil Emil wamaliza mgogoro kiutu uzima. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inasema kule Arsenal Ozil, Emil wamaliza mgogoro kiutu uzima. Sterling aongoza wachezaji weusi wenye ushawishi EPL. Na habari nyingine nasema England yapigiwa debe kutoa ubingwa. Na habari nyingine nasema Klopp atishia kujitoa Carabao kisa ratiba. Na gazeti la Bingwa na gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Yanga mpo, jeshi la kupindua meza ni hili. Bigirimana, Balinya wote ndani Misri. Kikosi kitakuwa namna hii: golini atasimama Shikalo akilindwa vyema na Sonso, Lamini, Ali Ali, Juma Abduli, na viungo atakuwa ni Mapinduzi Balama, Feitoto, Makame na Sadni, na katika eneo la mwisho la ushambuliaji watakuwepo Shishimbi pamoja na Balinya. Habari nyingine katika gazeti nasema Mkenya kumng'oa Mkude Chama. Alitesa Yanga, bosi Simba akili, Chama afunguka. Habari nyingine nasema Nonga asema hao polisi Tanzania waliyataka wenyewe. Ivo Mapunda anika mchongo wake kwa Eto'o. Habari kamili katika ukurasa wa 19. Na EPL kesho Jumamosi, Bournemouth versus Man United saa 9:30 alasiri. Habari nyingine katika gazeti nasema soma riwaya ya beki Mfaume. Habari kamili katika ukurasa wa 16. Sakata la Idris utata. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti Mwanaspoti unapambwa na habari kubwa inayosema wametisha. Manchester United yenyatia rekodi ya kukosa penati. Na tetesi za mastaa majuu katika ukurasa wa 7, Liverpool yavamia Ujerumani kusaka mpachika mabao. Gazeti Ijumaa lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Premier League, jamaa hawa wamefaidi kinoma. Kina nani hao? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Mourinho aibuka kivingine. Ameibuka namna gani? Basi nunua gazeti lako la Ijumaa uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Yanga Sports Club njia panda CAF. Gazeti Championi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema bosi mpya Yanga Sports Club huyu hapa. Wachezaji viongozi wampitisha. Zahera sasa abakisha saa 24 Yanga. Hapa kuna Poulsen, kuna Pluijm, kuna Shungu. Hao ndio baadhi ya mabosi yanayotajwa kuchukua nafasi ya Zahera ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Habari nyingine nasema Mo Dewji asimulia mateso ya kutekwa na Manula amchongea kocha Simba. Vigogo Yanga watoa Misri, watibua fitna za Waarabu. Na habari nyingine nasema Ole asema sasa Man United imeanza kukaa sawa. Yanga wawafuata Waarabu na sura tatu mpya. Na habari nyingine, na gazeti hili ndilo linalotimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 2019. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo, na katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Bingwa ambayo ni katuni ya Mwagito. Mwagito hapa bwana, yeye ni refari, ameweka kipenga mdomoni, anawaza anasema, da, refa mbona hamalizi mechi? Watu tunataka tuwahi tukabeti mechi za kesho. Sasa yeye mwenyewe ni refa, afu tena anataka aondoke aende kabeti. Haya ndio vituko vya waamuzi hivyo sasa, mambo ya kubeti. Na katuni nyingine ni katuni ya Mzee Baba ikiwa katika gazeti la Mtanzania. Mzee Baba bwana hapa yupo na jamaa. Huyu jamaa anamwambiaje? Umesikia mnyama akauawa huko Shinyanga? Mzee Baba anasema, mnyama gani? Huyu jamaa anamwambia, Simba wachimba madini noma sana, yaani kafa kiulaini. Mzee Baba akasema, lakini serikali si inakataza wananchi kuua wanyama pori? Au huyo simba aliua raia? Jamaa kanabaki tu haya anashangaa kwamba huyu jamaa hajui kinachoendelea kabisa katika mambo ya michezo. Tuniamshe paka katika gazeti la Tanzania Daima ambapo ni katuni ya Wakudata. Wakudata bwana yupo baharini analoa samaki. Basi anasema huyu mnajimu nikimkamata leo atanitambua. Kasema nina nyota ya samaki. Sasa mbona nimeshinda baharini sijapata hata dagaa? Basi ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa tarehe 1 mwezi wa 11 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, Ijumaa njema.